Awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi yanayotumia umeme ZanBus imewasili kupitia bandari ya Malindi ya Zanzibar na kuelekea katika maegesho ya stendi mpya ya Kijangwani, mkoa wa Mjini Magharibi. Mabasi hayo 10 yamewasilishwa jana alasiri tarehe 25 Januari 2026, yanatarajiwa kuanza kutoa huduma rasmi za usafiri wa abiria mwezi Februari mwaka huu, hatua inayolenga kupunguza msongamano wa magari barabarani pamoja na kuboresha usafiri rafiki wa mazingira ya Zanzibar. Aidha, mradi huo unatarajiwa kuendelea kutekelezwa hatua kwa hatua, unaratibiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF na utasimamiwa na kampuni ya usafirishaji ya Unitrans kutoka Afrika Kusini. Mradi wa mabasi ya umeme ZanBus ni sehemu ya juhudi za serikali ya awamu ya 8 ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kutoka hapa Zantime Media, mimi ni Amina Lumwecha. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.